Kama upo Dodoma sasa hivi, bila shaka macho yako yanakutana na kijani zaidi, kwa sababu kijani kimetawala huko kutokana na tukio kubwa ambalo linaendelea katika makao makuu ya nchi huko Dodoma, ambapo chama tawala, Chama cha Mapinduzi, leo kina mkutano mkuu. Mkutano mkuu wa CCM unafanyika huko Dodoma. Kwa hiyo kwa kweli shamra shamra ni kubwa sana huko katika mkutano huo mkuu, ambapo kuna kura zitapigwa za ndio kumtangaza mgombea wa chama tawala CCM ambaye ni Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwania kwa mara nyingine tena muhula wa pili katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka huu 2020. Kama umepita Instagram utakuwa umeona wasanii wengi vile vile wa Bongo Flava wapo huko, wamekwenda pia kuungana katika mkutano huo, mkutano mkuu wa CCM. Wasanii wengi sana kikweli, na kwa mara ya kwanza kwa kipindi kirefu tena Diamond Platnumz pamoja na Alikiba wamekutana uso kwa uso katika mkutano huo. Sio wasanii hawa pekee wapo huko, WCB nzima ipo ambayo imeongozwa na Diamond Platnumz. Kuna hii hapa picha ambayo unaiona hapa, wapo wote. Nikianza kuangalia kuanzia kulia hapa kuna Don Fumbwe, Makame huyo, kuna Diamond Platnumz, kuna Salam SK, kuna producer Liza, kuna Mbosso huyo hapo, anayefuatia ni Rayvanny, anafuatia Lavalava, Queen Dareen, alafu kuna DJ Kman, kuna Zuchu, alafu manager Babu Tale ambaye anagombea pia ubunge mwaka huu, alafu kuna Fela, Saidi Fella, Mkubwa Fella, pamoja na dancer ama choreographer wa WCB ambaye ni Mose Iyobo. Kwa hiyo WCB nzima ipo huko katika mkutano huu mkuu wa CCM. Kama ambavyo unaziona picha hizi vile vile unaona kwamba WCB nzima ipo Dodoma. Hii hapa ni picha ambayo inamuonesha, hii imepigwa na TVE Tanzania, ambayo inamuonesha huyu ni Alikiba, ambapo wameweka caption inayosema mfalme wa muziki official Alikiba yumo mkutano mkuu CCM, ambapo leo atatambulisha wimbo wake mpya alioimba kwa ajili ya CCM. Kwa hiyo unaona yeye vile vile Ali ana wimbo mahususi kwa ajili ya CCM. Kuna picha hii hapa vile vile ambayo ameiweka Billnass katika Instagram, inamuonesha akiwa na Diamond Platnumz, Mwana FA, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, Babu Tale pamoja na yeye mwenyewe Billnass. Lakini kuna nyingine hapa yupo Billnass, Marioo pamoja na Alikiba, alafu ameandika hashtag Magufuli Gang. Magufuli Gang ni kundi la wasanii wa Bongo Flava ambao wamejiunga pamoja kumpigia kampeni Mheshimiwa Rais kupitia CCM, na wametoa wimbo wao. Wapo wengi kina Jinako, Billnass, J Mo, Chidi Benzi, Baghdad, Karen na wengine kwa ajili ya kukipaisha Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi kikubwa sana uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2020 umevutia wana Bongo Flava wengi sana. Sio mara ya kwanza kwa wasanii wa Bongo Flava kuingia katika kampeni za uchaguzi, na mara nyingi tunafahamu huwa wanakuwa zaidi katika chama tawala. Uchaguzi uliopita ilikuwa hivyo hivyo, lakini mwaka huu mwamko umekuwa mkubwa sana kikweli, kwa sababu sasa hivi nyimbo zimeanza kutoka mapema sana za wasanii ambao wanaipigia chapuo CCM. Kwa hiyo tutaona wasanii wengi sana sasa hivi wakiingia katika kampeni za uchaguzi zaidi kwenye chama tawala. Kwa upande wa upinzani bado sijaona mwanamuziki ambaye ametoa wimbo so far, lakini naamini wapo pia, sababu uzuri bwana, uchaguzi ni jambo huru. Kwa hiyo kila mmoja ana uhuru wa kumpigia kampeni mtu yoyote. Na sisi SNS tutakuwa tukikuletea sana masuala haya ya uchaguzi, hasa hasa tukiweka connection na muziki na Bongo Flava na sanaa, kwa sababu uchaguzi bwana unamhusu kila mmoja. Kwa hiyo na kipindi mahususi kabisa ambacho tutakitambulisha pia hapa hivi karibuni, ambacho kitakuwa kinahusisha pia hiki kinachoendelea kuelekea uchaguzi na wakati wa kampeni mpaka uchaguzi utakapofanyika, na namna ambavyo tuna connect pia na vijana, au sio? Kwa hiyo tegemea kuona vitu hivyo pia mara kwa mara hapa SNS. Una mtazamo gani kuhusiana na mkutano huu mkuu wa CCM na vile vile uhusika wa wasanii wa Bongo Flava? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.